Umeniweza mama, mama, mama.
Mi kwako kolo, I'm ready, siwezi subiri tomorrow. Nipe baby, nipe tupashe kiporo. Niko danta kufata pako moro. Na ulivyo sex takubamba dugoko. Umenipa nini, umeniganda kirini. Nikiwa na wewe hani stress za nini? For sure we ni genius. And you got sex body baby, you are loving eyes na nifanye niwe deep. Wanikoleza unaniweza na kwenye
Ebana, leo tumekutana tena katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. So nadhani kwa wale member, nadhani sio ngeni kusikia project hii, lakini leo hatuko kule ambako tulifanya mara ya kwanza. So leo tuko katika chorus na rap hiyo vocal hapo, tuoneshe vipi niliweza kufanya. So kuwa nami pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Melishwa viutamu yantoka home mpaka Molo, aishiwi na hamu, ila sina shaka naye mpaka milele niponiye, irudi utotoni mie.
So tutaona vipi hizi nanili chorus inaweza kumix back vocal.
Nimelishwa viutamu,
So ngoja tu mute beat.
nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu,
Katika track moja moja nadhani baada ya kufanya balance, so kuna niliweka EQ tu kwa cut low frequency kutoa hizo mud, lakini niliweka EQ, sema EQ hii sema nime hiyo auto tune nimeifreeze kuondoa ule mzigo kwenye mashine. Kwa hiyo unaweza ukazi freeze plug ikiwa tayari imesha zimix zimekaa sawa. So kwa hiyo track zote hizi zina EQ tu ambayo cut hivyo, na zingine hazina. So hizo ambazo zimekati maana yake zilikuwa zina low zaidi.
nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu,
So
nimelishwa viutamu,
kabla ya kuisendi kwenye group, so nilitengenezea FX kwanza. Unaona, nitengenezea FX channel. Tuandike kabisa hapa.
nimelishwa viutamu,
Ngoja tuitoepo kwenye, tuitoe katika group ijitegemee.
nimelishwa viutamu,
So plug ya kwanza ilikuwa ni doubler.
nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu,
So tuliweka doubler kwa sababu ya sauti yetu iwe tuseme kama iwe na chorus, yani kunakuwa kuna udaba fulani, kuna chorus fulani hivi inatengenezeka sauti, anasema zinakuwa choil zile.
nimelishwa viutamu,
Baada ya hapo nika add limiter kwa sababu ya kuboost kidogo.
nimelishwa viutamu,
Baada ya hapo nika add de-esser.
nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu,
So tuisendi kwenye group. So baada ya kusendi kwenye group, group letu ni hili hapa.
nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu,
So tuka cut low then mid mid hizi.
Baada ya hapo tuka add compressor.
Nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu,
So kwenye output tuliongeza dB 3, tukaweka fast attack, normal release, then ratio ya 3, threshold ya 29.
Nimelishwa viutamu.
Baada ya hapo tuka add compressor nyingine tena.
Nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu.
Tuka add compressor nyingine tena. Hii inaitwa Chidi 670.
Tamu, nimelishwa viutamu.
So katika hii niliweka katika threshold hapa niliweka ya 12, then hii ni ratio, threshold hapa ni ilikuwa ni ya 4, then kuna time constant hapa nikawa nimeweka paka dB 4.
Nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu.
Na baada ya hapo tukawa tumeadd
Tamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu.
EQ kwa sababu ya kuondoa zile frequency ambazo hazitakiwi, frequency mbaya mbaya. Tukaona
Nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu.
Tukaadi na tukaongeza kidogo frequency hizo. Na baada ya hapo tukaweka reverb.
Nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu.
Na baada ya hapo tukaweka de-esser tena.
Nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu. Nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu, nimelishwa viutamu. Haishiwi na hamu. Sa, sa, sa.
So kwa hiyo hata chorus iko vile vile. Kwa hiyo plug ambazo zimetumika hapa ndio zimetumika kwenye chorus hapa inaposema kolo. So lengo langu kubwa ilikuwa ni kuonyesha hii vocal ya rap hii.
Mi kwako kolo, I'm ready, siwezi subiri tomorrow. Nipe baby, nipe tupashe kiporo. Niko danta kufata pakwa moro. No.
So tuki mute tunasikiaje vocal yetu?
Kwako kolo, I'm ready, siwezi subiri tomorrow. Nipe baby, nipe.
Vocal yangu hii ina plug ambazo nilizitumia katika mfumo wa kuprocess. So unaweza kuona hapa tuka process. Kwa hiyo katika njia ya kuprocess, so nikaona niliprocess vocal yangu hapa. Nikaja katika sehemu ya add plugin. So ukija hapa ili kufungua itakubidi add plugin yoyote ile ili uweze kufungua katika channel hii. So kwa sababu plugin hii sizitumii, so nitazi cancel kwa sababu sizitumii, so nitazi delete. So plugin ambazo zilitumika huko, je, nizi mute kwanza. Nadhani.